Wapenzi watazamaji, kama nilivyoeleza tangu pale mwanzo wa kipindi, leo ni siku ya uhuru na Jamhuri ya Tanzania, na moja ya taasisi muhimu sana kwa taifa letu, taasisi hii ya VETA. Katika miaka yetu 60 ya uhuru, VETA imekuweko na sisi. Kuna ofisa wa VETA atanitambulisha jina na kutuambia VETA kwenye maonyesho ya Afrika Mashariki imekuja kufanya nini, na hapa ndani ya banda lao wametuletea nini.
Naitwa Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA katika maonesho haya tumeleta teknolojia mbalimbali ambazo zimebuniwa na walimu na wanafunzi wetu. Lakini lengo kubwa la kushiriki kwenye maonesho haya ni kuimarisha moyo au ari ya ujasiriamali kwa walimu na wanafunzi wetu, kwamba kuna teknolojia mbalimbali ambazo wanazitengeneza, kuna bidhaa mbalimbali ambazo wanazizalisha. Sasa waweze kupata mbinu, uzoefu wa kuweza kuziingiza sokoni ili zikaweze kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii na zikaweze kutumika kwa upana zaidi. Kwa hiyo hapa wanaonesha na wakiendelea kuuza pia, kwa maana ya kwamba sasa wanaingiza bidhaa sokoni, lakini pia wanapata uzoefu kutoka kwa wenzao wa Tanzania, mataifa mengine juu ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, teknolojia mbalimbali, lakini mbinu za masoko na uuzaji wa bidhaa zao.
Wapenzi watazamaji, hebu tuingie ndani tuweze kuona ndani ya VETA, na banda lenyewe limejaa, tutazungumza na wananchi baadaye. Kuna sehemu ya kwanza ina mitambo mitambo hapa. Kaka, utajitambulisha jina na kutueleza kwa kifupi hii mitambo tunayoiona ni nini na inafanya nini hapa.
Asante sana, karibu kwenye banda la VETA. Mimi naitwa Mwalimu Frederick Uliki, nimetoka chuo cha ufundi cha VETA Kionda. Hapa nimeleta ubunifu wa mashine yenye rahisi za kupukuchua mahindi kwa ajili ya wajasiriamali wanaotaka kujiendeleza. Hapa naonyesha vitu viwili. Kwa mtu akisoma VETA anaweza kutengeneza mashine kama hizi akauzia wananchi akaweza kujiajiri. Pia wananchi wanaweza kutumia mashine hizi kwa ajili ya kusaidia wengine kupukuchua mahindi. Pia nimeleta mashine nyingine kwa ajili ya kutenganisha mbegu za ubuyu na unga wake. Hii mashine ndio mashine ya kuzuilia unga wa ubuyu. Yenyewe nimeibuni kwa sababu ya kurahisisha kazi ya wakulima kuweza kutenganisha ubuyu na mbegu zake. Unga huu una thamani kubwa na una vitamini nyingi. Ukiweza kuufanyia kazi vizuri, unasaidia wananchi kuweza kupata virutubisho vingi ambavyo viko ndani ya unga wa ubuyu. Pia mashine hizi ikatoa ajira kwa kuiweka sehemu ukawa unasaidia watu wengine kama ajira binafsi. Karibuni sana.
Watazamaji, nikiingia ndani, jamani samahani wadada. Watazamaji, nikiingia ndani ya banda la VETA, kwanza kuna wadada wengi. Alafu leo nimekutana na wadada wana watoto, lakini kitu kizuri wanavaa pia na barakoa. Dada, unaitwa nani?
Salha.
Wewe?
Stella. Nuru.
Jamani, mmekuja na watoto huku, mnatoka mahali pamoja au mmekutana huku?
Tuko mahali pamoja.
Kitu gani kinawafanya mnashangaa shangaa sana ndani ya banda la VETA?
Kuangalia bidhaa
Nyinyi ni wenyeji wa Mwanza?
kiasi.
Mwenyeji wa Mwanza, sawa.
Mwenyeji wa Mwanza.
Jamani, huku Mwanza bwana tunapenda watoto. Yaani wadada wadogo wadogo tayari wote wana watoto. Tena wewe kaka unaitwa nani jina lako?
Nne tamu.
Ongea kwa nguvu, unaitwa nani?
Nne tamu.
Bwana anaongea kidogo kidogo. Jamani, hongereni sana. Kaka samani, nitambulishe jina alafu tuambie kwa kifupi umeleta bidhaa gani?
Kwa majina naitwa Hamisi Hassan Jumanne, mwalimu VETA Karagwe, mafunzo ya ujasiriamali. Tumekuja na waini yenye mimea ya asili. Ni waini ya kipekee kabisa na ni ya kwanza naweza nikasema East Africa. Waini na mlonge, waini na mchaichai, waini na tangawizi, waini na mdarasini, waini na rosella. Hizo ingredients zote ziko ndani ya hii waini. Lakini madhumuni makubwa ya kuleta waini hii, kwanza kufundisha jamii ielewe kwamba tuna uwezo wa kupandisha thamani mazao yetu wenyewe. Tumezoea mchaichai, tangawizi, mdalasini vinatumika katika chai kwa kiwango kidogo, lakini leo hii inaenda kutumika kwa kiwango kikubwa katika uzalishaji wa waini na watu kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo hili ni lengo kubwa, kufundisha jamii mazao ambayo hawakutegemea kwamba yangewaingizia kipato kwa kiwango kikubwa, leo hii anakuja kuwaingizia kipato kwa kiwango kikubwa, kama mlivyoona watu wakishambulia waini hii kutokana na faida rukuki zilizopo ndani kwa sababu ya mimea ambayo tumeitumia.
Hebu fungua waini moja ni wadisi wa Tanzania, watazamaji wenzangu, ukweli wa hoja hii.
Na waini hii kombucha au maarufu wanaita heshima ya ndoa, mimi sijui kwa nini, inapatikana sehemu nyingi na imesajiliwa na TBS. Karibu sana.
Bana, hizi waini zenye majina kama majina ya kutishatisha kama. Cha kwanza, mpenzi mtazamaji, watu wanywaji wa wine, cha kwanza wanasikiliza harufu, yaani inanukia vizuri. Cha pili, wine inafanyiwa kitu kinaitwa testing, kama ilivyo kahawa testing. Sasa ninaifanyia testing, unavuta kwanza pumzi yake, alafu dai bwana. Watazamaji, ile ya kwenye harusi ya Kana itasubiri. Du kaka, mnatengenezaje hii wine? Du
Waini hii ni upishi wa kawaida kama waini zingine, lakini tumezingatia ubora zaidi wa chakula kwa ajili ya matumizi ya mlaji. Kwa hiyo hatukuangalia tu faida, tumeangalia matumizi bora kwa mlaji kwa maana ya afya yake. Tuna upishi uandaaji wa siku zote ambao unatakiwa kuhakikisha malighafi iko safi na salama. Kwa hiyo ni upishi ambao katika standard yeyote ambayo inatumika katika standard za TBS, ndio maana unaona chupa hii ina lebo ya TBS, ina nembo ya TBS. Kwa maana inapomfikia mlaji anakula kitu kilicho salama. Lakini kinakuwa bora zaidi kwa waini hii ya kombucha na dombucha kutoka VETA Karagwe na michanganyiko ambayo ipo humo ndani, kwa kweli unapata faida mbili. Kwanza afya, pili steam.
Bwana, sasa kwa sababu watazamaji, kwa sababu pia amesema waini hii inaitwa heshima ya ndoa, na sisi watu wengine wake zetu wako huko Dar es Salaam, hii jamani sitaimalizia, nitaiacha hapa hapa kwa sababu sitaki kesi.
Kwa majina naitwa Theodora Kiungu, ni mwalimu natokea VETA Dakawa, Morogoro. Mimi nimekuja na bidhaa tofauti katika zana za ufugaji wa nyuki. Nimekuja na mashine hiyo hapo ya kukamulia asali. Unapovuna asali yako, hiyo hapo mashine. Ukifungua hivi unaweka masega yako, then unafunga, ndio asali inatokea. Kuna kibomba cha huko nakuwa inatokea asali. Hapa tumeleta asali yenyewe iliyochujwa na safi kabisa, inapatikana katika chuo chetu cha VETA Dakawa. Asali halisi iliyotokana na mimea asilia ni nzuri kabisa. Tunavuna, tunazingatia ubora wote katika asali. Pia tuna hii hapa nta. Nta inapatikana wakati wa umeshamaliza ukamua asali, baada hapo unachemsha, unapata kitu kama hiki. Nta inatumika katika matumizi tofauti tofauti, ikiwemo kutengenezea mishumaa, ikiwemo kutengenezea sabuni, ikiwemo kutengenezea viatu, kiu ya viatu. Karibuni sana. Karibuni katika ufugaji wa nyuki.
Kwa majina naitwa Linus Mwombeki, ni mwalimu wa ufundi ustadi chuo cha VETA Kigoma. Nimekuja na sabuni zilizotengenezwa kwa kutumia mafuta ya mise. Mise ni katika zao la mchikichi. Lile tunda lina sehemu ya juu inatoa mawese, lakini ndani kwenye mbegu ukipasua, ile mbegu ukikamua, tunapata mafuta mengine ambayo tunaita mise. Sasa yale mafuta ya mise ndio yanayotumika kutengeneza sabuni kama hizi hapa. Hizi sabuni ni almaarufu kama sabuni ya Kigoma. Ila zamani ilikuwa inatengenezwa hii sabuni ikawa inawasha, inakata mikono kwa sababu ya kutokuwa na uwiano sahihi wa uchanganyaji au ratio sahihi katika uchanganyaji wa utengenezaji. Hii sabuni kwa sasa iko katika viwango vilivyo safi, unaweza ukatumia kwa kuogea na kufulia au kuosha vyombo. Lakini pia tumeweza kutengeneza sabuni nyingine ambayo ni purpose kwa ajili ya kuogea tu. Hii sabuni imetengenezwa kwa kutumia hayo hayo mafuta, lakini tumeongezea perfume, tumeongezea asali, tumeongezea tango kwa ajili ya kuipa uwezo zaidi katika kuendelea kuilinda ngozi yetu. Karibuni sana.
Hapa tuko Mwanza. Mimi jamani pia ni mwenyeji wa Mwanza, mimi ni Msukuma. Ndugu zangu Wasukuma, msije mkaambiwa sabuni imewekewa asali ukaamua ngoja uonje kidogo kama kuna asali. Kaka, vitu vingine msiwe mnasema, mtaponza watu. Niko sehemu nyingine hapa, atatutambulisha jina ni nini tunachokiona.
Mimi naitwa Ali Isa, ni mwalimu wa kutoka chuo cha VETA Dar es Salaam, kitengo cha maabara. Na kwenye maonyesho haya ya ujasiriamali, mimi nimekuja na bidhaa mbili ikiwemo toilet spray disinfectant, dawa kwa ajili ya kuua bakteria wanasababisha UTI kwa viumbe hai, hasa wanawake na hata pia wanaume. Na tulenga hasa kupunguza ile rate au kasi ya maambukizi ya UTI kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Na dawa hii inatumika kwenye vyoo vya public. Kwa hiyo kabla hujatumia choo, unachukua chupa yako na shake, then una spray kwenye shimo la choo. Pale unakuwa ushaua wale bakteria kwa muda wa sekunde 15. Na tayari TMDA washathibitisha na wameshapitisha iko passed.
Lakini vile vile nimekuja na product nyingine ambayo tunaita toilet spray, tunaita tiles cleaner. Hii dawa kwa ajili ya kusafisha au ya kung'arisha tiles ambazo zimefubaa. Kwa maana zile tiles ambazo ni zimefubaa au zimechafuka sana, tunatumia dawa hii kuweza kuzing'arisha, na tulitumia kwenye vyoo vyetu vya shule au vya chuo, na zingine zinatumika kwenye mahoteli kwa ajili ya kusafisha zile ngazi. Kwa hivyo vile vile nitoe wito kwa wanajamii na vijana kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi tu kwenye mabanda ya maonesho ya jua kali, tembelee banda letu la VETA, tuangalie ni vitu gani ambavyo VETA anafanya. Vile vile unaweza kupata ujuzi unao kaenda kufungua mradi wako mtaani kule kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Haya, asante.
VETA, moja ya sifa kubwa za VETA ni upande wa bidhaa za ngozi. Mnaweza mkaona viatu hapo vya ngozi, vipochi vya ngozi, mabuti ya ngozi. Ofisa atanitambulisha jina lake na kutuambia nini wametuletea.
Naam, ndugu mtangazaji, asante sana. Kwa jina naitwa Hamidu Shaban, ni mwalimu wa chuo cha VETA Dakawa katika fani ya bidhaa za ngozi. Kwa ujumla niseme kwamba bidhaa za ngozi ni vitu ambavyo adhimu sana kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Lakini pia niseme Watanzania wote napenda kuambia ya kwamba bidhaa za ngozi zinaweza kukupa ajira na ukaweza kujikwamua wewe na maisha yako na kupelekea uchumi wa taifa kukua. Na pia niseme masuala ya ngozi hayaishii tu kwa kutengeneza viatu, unatengeneza bidhaa mbalimbali, na chuo cha VETA Dakawa chini ya VETA kinawakaribisha Watanzania wote katika kujifunza na kupata ujuzi. Karibuni sana Watanzania.
Kwenye banda la VETA kuna vitu vingi vya ngozi vinauzwa, na mimi nimeona hiki kipochi. Hiki kipochi jamani, mimi nakinunua. Na naomba nisiseme kipochi na bebea nini, lakini wanaojua ni kipochi cha nini, mkimuona Pasco Mala mjue hiki kidude kinachokaa ndani ya hiki kipochi jamaa amekibeba, ila anakuwa sikifichi na kificha kisionekane, na kificha ndani ya koti kwa ndani. Kwa hiyo wengine ambao mna vidude vya namna hii, pochi za kubebea za ngozi ziko VETA. Niko sehemu nyingine kwenye banda la VETA, naona kuna bonge la mashine hapa nje, na hili mashine liko kama kabati. Mimi si mtaalamu, mtaalamu atatutambulisha.
Kwa jina naitwa Liston Siengo, ni mwalimu wa VETA Songea. Hii sio kabati, ni mashine kwa ajili ya kukaushia vyakula. Hii mashine inaweza kukausha matunda kama vile embe, inaweza kukausha mboga za majani, inaweza kukausha dagaa, samaki, pamoja na bidhaa zote ambazo ni chakula. Hii mashine inakausha. Na hii mashine ni ndogo tu, lakini tunaweza kutengeneza kubwa kuliko hii, angalau kufikisha kilo 500. Hii ina kilo 60 tu.
Sehemu ya mwisho, wapenzi watazamaji, katika banda hili la VETA, kwa kweli ni sehemu nzuri nzuri ya fashion fashion. Na kuna dada samani kidogo. Dada, jina unaitwa nani?
Naitwa Dorcas.
Dorcas. Dorcas, nimekuona muda mrefu sana kwenye banda la VETA na umekaa kimisimisi. Wewe pia ni designer au unapenda tu vitu vizuri?
Napenda urembo sana sana.
Na Mungu amekujalia urembo. Hapo umependa nini?
Nimependa hii nguo ya Kimasai, nimependa mkoba wa kitenge. Ndio tunavutana hapa bei nichukue vyote.
Hivyo hivyo tayari, hata akishindwa kukulipia mimi nitajazia, usiogope.
Asante, asante.
Dada samani, jina unaitwa nani?
Naitwa Mwanahawa Kanju.
Mwanahawa, hebu tueleze kidogo. Hii ni sehemu inahusu nini? Shika utueleze mwenyewe.
Aha. Hii ni sehemu inayohusu mavazi kama unavyoona na urembo wa mezani, wa ukutani, na pia tuna diaries, tuna kazi za diaries, tuna table mats, kuna aina nyingi ya vitu. Kuna vingine tumetengeneza kwa shanga, na hii ni kazi ya mikono ya wanafunzi. Hii ni mikono ya wanafunzi wa VETA na wamefanya kitu ambacho ni kizuri sana. Kitu ambacho tunajifunza sisi VETA, kwanza tunajifunza kuwa wabunifu, pili tunajifunza ujasiriamali. Unaweza ukaona kwa nini mtu anasema napenda kitu fulani, kwa sababu pale VETA tunakifundisha kwa moyo, tunakifundisha kwa moyo, na hata tunachukuaga muda wa ziada kufanya vitu vingine vizuri kabisa.
Wewe ni mwalimu pale,
Hapana, mimi ni mwanafunzi, ni mhitimu.
lakini ni mrembo na unapenda mambo ya urembo.
Yeah, napenda mambo ya urembo.
Bwana, jamani, katika hizi kazi jamani, hizi kazi zetu zioneni hivi hivi zina changamoto. Sasa unapokutana na mrembo kama huyu na ni mwanafunzi, unataka kumfanyia promotion ya, yani wewe promoter wa bidhaa zake, na anacheka saa zote na smile, itakuwa hatari. Jamani, mimi naomba tusiongee mengi kwenye banda la VETA. Leo siku ya uhuru, tunakwenda kumalizia kipindi chetu kwenye banda la TBC, televisheni ya taifa. Wapenzi watazamaji, hicho mnachokiona hapo ni bendi au ni onyesho la utamaduni wa Rwanda Ambalo linapamba siku hii ya leo, wanaita siku ya Rwanda. Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha maonyesho ya jua kali hapa Mwanza, leo ikiwa ni siku ya uhuru na jamhuri. Na kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR Management na wafanyakazi wa PPR, na kwa niaba yangu mwenyewe mimi Pascal Mayalla, nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali nzima ya Tanzania na Watanzania wote kwa kutimiza miaka 60 ya uhuru na Jamhuri ya Tanzania. Naitwa Pascal Mayalla nikiwatakia siku njema ya uhuru na jamhuri. Asanteni na kwaheri.